Wachawi wanakuangalia wewe. Usifikiri kuna watu wanafurahia mafanikio yako. Hawafurahii wewe kuendesha magari, wewe kuwa na mke, wewe kuwa na familia, wewe kuwa na maisha hayo. Wako watu watakufa bila kuyafikia. Hasa kwa sababu hiyo wanatamani wakumalize, wanatamani ufe, lakini wewe unalindwa na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ziko pamoja na wewe. Ndio maana kuna watu wengine wanakusalimia asubuhi, hushituki. Wanakuambia umeamkaje? Unasema wamenikumbuka. Wamekukumbuka. Walituma skadi, walituma mabomu yao. Sasa wanauliza kama yamefika. Sasa umeamkaje? Unasema nimeamka salama. Watoto wanao wako salama. Mama naye ndo ameenda kazini. Okay. Unajiuliza kwa nini mtu anauliza uliza? Kumbe alituma, alitaka apate taarifa ya msiba. Ndio kwanza unashandaraizi katika jina la Yesu. Alitaka apate taarifa mtakufa. Mnamwambia hafi mtu hapa. Wewe ushituki wakati mwingine unaamka asubuhi unakuta tairi liko flat. Unasema hili mbona alikuwa na shida? Walipokukosa hasira zikaangukia kwenye tairi. Wengine unakuta kuku walikuwa wazima wamekufa kibandani. Jamani, jana tu jana. Wewe mshukuru Mungu. Wewe ndio hiyo kideri ilitaka ikumalize wewe. Huo ugonjwa ulitaka ukumalize wewe. Nataka nikwambie nguvu za Mungu zinatulinda. Huoni kuna wakati mwingine unapita mahali unakuta mpaka nywele zinasisimuka hivi. Unajiuliza why? Mbona kama mwili umevibrate hivi? Nini? Kumbe umepita kati kati ya mapepo, mizimu, majini yalikuwa hapo, umepita katikati yao. Imewahi kukutokea? Yaani unajikuta tu kuna mahali pana kauzito fulani. Au ulikuwa unaendesha gari kama kitu kimepita. Mpaka unasema, hey, nini? Nini? Lakini kumbe nguvu za Mungu zimekupigania. Zimekufanya uamuke, zimekufanya upenye. Alafu wewe ndio unamwacha Mungu tena. Unaanza kusema maombi, nimechoka. Sijui nini, nimechoka. Alafu huku unasema Baba nibariki. Yaani akuongezee mafuta wakati huna safari. Hebu kila mmoja inua mkono wake juu namna hii. Sema Baba naomba unibariki. Sitakuacha. Sitaacha kanisa. Nitaendelea kukutumikia. Amen. Kwa sababu ya Mungu hawezi kukuacha. Na wewe kadi anavyokubariki usimwache. Sasa Rehoboamu, Mungu amethibitisha ufalme wake. Alafu yeye ndo anamwacha Mungu. Amemwacha Mungu, shetani akaja komba vitu vyote vya thamani. Vikaondoka vyote. Na ndio maana mnaona kanisa tunang'ang'ana na semina, kanisa tunang'ang'ana na mikutano, kanisa tunahitaji ulinzi wa Mungu usiondoke kanisani. Maana shetani akinyang'anya vitu vyote vya thamani kwenye jengo, unajua kilichofuata? Rehoboamu vitu vya thamani vilipoondoka akaanza kuleta vitu mbadala. Havikuwa vya thamani tena. Akaanza kuleta vya shaba, vya nini. Na ndivyo ilivyo kanisa likimwacha Mungu, shetani atachukua vipawa, atachukua watu waaminifu waliokuwa kanisani. Na kwa sababu vyeo vinatakiwa vipate watu, tutatafuta wa shaba. Unamweka mtu kuwa mzee, mwe mwenyewe una mashaka naye. Umewahi kuona mtu anachaguliwa kuwa mzee, watu wa nyumbani mwake wanacheka, hawana mbavu. Yaani watu wa nyumbani mwake wanasema, hey, baba ni mzee, ili kanisa limekosa watu. Mchungaji naye anasema najua ana matatizo lakini ni kama ana nafuu. Wanamtafuta aliye nafuu kidogo. Unajua kuna wakati unamweka mtu kwenye cheo sio kwa sababu ana fiti, ila unaona ana kanafuu. Wengine unamwangalia sasa, hey, huyu ndio kabisa. Hey, hey, nafuu huyu wa shaba. Muulize jirani yako, wewe ndio yule original au?
Original ili imeshaondoka, umebakia tu li photocopy tu. Kwa sababu shetani akisha kuiba, akiiba waimbaji wa kiroho, akiiba wana maombi wa kiroho, akiiba Wakristo wa kiroho, vitakavyobadili hapo ni vituko. Bishop ni shahidi. Ziko kwaya Tanzania wanaimba wako wawili wawili. Nilihubiri siku moja tulipoiweka YouTube, walitoa komenti za kushambulia. Hao hao. Hao hao. Nilisema ziko kwaya mule ndani unakuta anayepiga chombo cha gitaa anakula sauti ya kwanza, wa sauti ya kwanza anakula ya pili, sijui wangapi anakula ya ngapi, yani wanakulana humo. Mwenyekiti haelewani na mwalimu, anagombea msichana, sijui nani, unakuta mpaka mule kwenye kwaya discipline haipo. Mwingine akichelewa anakemewa. Kwani umechelewa? Kwani? Anakuja mwingine, sasa, ha, karibu. Umekuja. Hey, Mungu amekusaidia. Yaani aliyewahi anakemewa, huyu aliyechelewa anapongezwa, kumbe chakula yake. Vitu vya ajabu. Kwa nini? Vyombo vya thamani vikiibiwa vinaletwa vyombo mbadala. Tutakuwa na waimbaji mbadala, viongozi wa kanisa mbadala, Wakristo mbadala. Wale wale original wamebebwa na shetani. Ndio maana nasema wewe tunayekuona ni original au wewe ni photocopy. Niliwahi kusema siku moja mahali anapochunga kanisa baba, mji lao la pale Dar es Salaam, kuna stendi inaitwa Ubungo. Kuna wezi wataalamu wanauza simu. Usipokaa vizuri utanunua kipande cha sabuni. Anakuonyesha kabisa, anasema simu, simu. Unasema hii kwenye 300,000. Anakuambia 70,000 tu. Sasa, ha? 70 smartphone? Anasema ya, jaribu hata kugusa. Pa wa, pa wa. Unasema hii ndio yenyewe. Sasa umeona, piga na kupiga. Hiyo laini imo ina vocha. Wapigie nyumbani kwamba unakuja. Unapiga na wewe nakuja, ndio naondoka hapa. Hey, sasa unaona? Hii simu ya maana hii. Mimi nina njaa tu hapa. Hizi dukani zinauzwa 300,000, laki ngapi? Mimi kwa kuwa nina njaa, nipe tu hiyo 70. Nipe 70. Kwa hiyo unasema okay, okay, okay. Yaani 70 kama 7,000 za Tanzania, labda 10,000 za Kenya, 7,000 za Kenya au 10,000 za Kenya. Kwa hiyo unasema, hey, simu ya 300,000 kwa pesa za Tanzania au 50,000 au elfu ngapi ya Kenya. Hii ndio inauzwa hivi. Oh, asante. Anasema umeipenda? Eh. Kosa anakwambia nitoe laini yangu sasa. Hilo ndio kosa la kiufundi. Ukishampa tu atoe laini yake, wale jamaa sijui wakoje. Kuna mmoja atakuita pembeni, atakuonyesha kitu kingine. Anasema sio simu tu, tuko na hiki. Ile kugeuka, huyu kabadilisha ile simu, kakuwekea kipande cha sabuni. Anakupa kipande cha sabuni kiko kwenye cover limeandikwa Tecno, kiko kwa Samsung, kila kitu anakukabidhi, unafikiri ndio ile simu. Unalipa. Wakishazunguka tu kwenye gari, simu imeshaenda. Unasema sasa ngoja nibadilishe sasa niweke laini yangu. Kufunua hivi unakutana na kipande cha sabuni kinasema nakutakia ufuaji mwema. Ukifika nyumbani kafue nguo salama. Baba mmoja niliwahi kumwambia, baba we achana na hiyo. Akasema mwanangu hii, akasema achana nayo. Akaona mimi na wivu kwa sababu akapata simu nzuri. Na mminyia macho, maana ukijionyesha kama unamkataza wanatembea na spoke za baiskeli, si ndio baba? Wanachoma we uliye haribu. Kwa hiyo mimi nikawa namwambia kiaina, mzee, hapo sio mzee. Yaani naongea huku kama vile sina na mzee, acha hiyo. Akasema bwana hii nzuri bwana. Ambia mzee. Yaani akaona na wivu. Anaye ananisukuma. Nini? Ambia hapana tu niko lakini wewe macho. Sasa kwa hiyo akaona kama vile na wivu. Akalipa. Alafu wanamwambia leta simu ili tutoe laini. Nikamwambia mzee, hapo hapo ndo kosa mzee, toa mwenyewe. Toa mwenyewe. Akasema nimpe aliyezoea. Mzee, hiyo ndio kosa la kiufundi mzee. Hanielewi. Akapeana simu, wakamnani hiyo, kambulia kipande cha sabuni.
Ananiambia mwanangu, ndio ulikuwa unaniminyia macho. Nikasema usinisemeshe. Usiniambukize majonzi yako, lia peke yako. Mimi nimekuambia kwamba hawa ni wajanja. Sasa hivi shetani ameingia kanisani, ametuibia tekno, ametuibia smartphone, ametuibia masimu ya kisasa. Tumebakia na vipande vya sabuni. Tumebaki na mipande ya sabuni ndio inaimba kwaya, mipande ya sabuni ndio yako mapovu kwa kwenda mbele. Ndio maana hata mkisema jamani tuna michango tujenge, mipovu haya tunatoa akaka, mipovu mipovu mipovu, kwa sababu ni vipande vya sabuni. Hebu muulize jirani yako, wewe ndio yule original au nimekaa na kipande cha sabuni? Wewe sasa wewe niambie, kipande cha sabuni, alafu wewe ndio unasema Bwana Yesu nimefunuliwa huyu binti, kumbe kipande cha sabuni. Unasema nimefunuliwa huyu kaka, kumbe kipande cha sabuni. Unaoa kipande cha sabuni, unaolewa kipande cha sabuni, Mkristo na Mkristo, mchungaji na Mkristo, kipande cha sabuni. Original imeenda. Muulize jirani yako, ni azime kiroho nataka kupiga kama kimo. Naweza kupiga maombi hapo? Naweza kupiga? Yaani wengi ni vipande, walishaibiwa. Kwa makanisa ndio maana tunaleta ujumbe huu ili tuwe na watu original, sio shetani atuibie watu wetu. Rehoboamu alipozembea wakapanda Shishaki na majeshi, wakabeba vitu vya thamani. Leo vitu vya thamani vimeibwa. Angalia, tangu ulipomwacha Mungu, vitu vya thamani kwenye moyo wako havipo tena. Ulikuwa na upendo umetoweka, ulikuwa mtu wa maana umetoweka, hofu ya Mungu ndani yako imeenda. Siku hizi unafanya dhambi hata hushituki, ndio kwanza unajisifia. Maana mtu wa Mungu aliye na original ndani yake kuna hofu ya Mungu. Na hofu ya Mungu inaweka unyenyekevu. Na niliwaambia definition ya unyenyekevu. Tulisema mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba yeye ni mwanadamu mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha. Lakini pia anatambua kwamba anaishi na binadamu walio na mapungufu, wanamhitaji yeye aweze kuwakamilisha. Kwa hiyo mnyenyekevu anajua bila wengine yeye si kitu. Unajua wewe kwa nini saizi kiburi kimekujaa? Ni kwa sababu hofu ya Mungu imeondoka na unyenyekevu haupo tena. Unajiona wewe ni wewe. Mnyenyekevu anajijua mimi ni mwanadamu na mapungufu. Mnyenyekevu hata ukimkosea anajua hawa ndio wanadamu wenye mapungufu, inabidi nimsamehe. Kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekamilika asiye na mapungufu. Ni Mungu tu asiyekosea. Ingawa hata Mungu mwenyewe, kuna mwenda wazimu mmoja Marekani, na yeye amemkuta na makosa. Alipeleka kesi yake mahakamani. Si mlisikia? Alienda kumshitaki Mungu. Aliorodhesha makosa 12. Katika yale 12, mawili, la kwanza anasema wewe Mungu ndiye unaye control nature. Una control kimbunga, mafuriko, mvua, jua, nini. Anasema sasa unakuwa uko wapi mpaka kimbunga kinakuja kinaizua nyumba zetu, kinangoa majengo, kinaleta nini? Wewe unakuwa uko wapi? Anasema unakuwa uko wapi? Mafuriko yanakuja yanasomba vitu vyetu na wewe upo. Uje kujibu mahakamani. Anasema kama utashindwa kuja wewe, kamata maaskofu hawa. Si hawa anasema wanamtumikia Mungu, kumbe wanamfahamu. Sasa wakati mwingine baba hapa anasema Bwana yuko hapa, atakuja. Anamtafuta. Maana mahakama Marekani kuna kipengele kinasema kila mtu milango ya mahakama iko wazi endapo ana jambo linamsumbua. Kwa hiyo na yeye akatumia hicho kifungu kwamba kuna jambo linanisumbua, naleta kesi yangu. Mahakimu akasema hatukatai kesi, tunaipokea. Ila sasa ili tuiregister, chukua ili karatasi, kamtafute huyo Mungu aweke signature kwamba yupo, ataitika mahakamani. Kwa mpaka leo anahangaika na hilo karatasi. Kwa mkishasema Bwana yuko hapa, atakuja. Kuna watu wamepinda kama dawa ya mbu ya mosquito ile ya kuchoma. Kuna watu wamepinda, Anasema kosa la pili aliyomkamata nalo Mungu, anasema wewe Mungu umeumba mamilioni ya sayari, ulianzaje shetani alipokukosea kumtupia huku? Kwani usingempeleka kwenye sayari nyingine huko? Unajua mawazo yake, anafikiri shetani ni mtu, kwamba kama mimi hapa leo niko Kenya, nyumbani wamenikosa, Tanzania wamenikosa. Kwa anafikiri shetani ni mtu, anatumia ndege, usafiri. Hajui kwamba shetani ni roho. Hata angempeleka Jupiter asingehitaji vyombo kuja duniani, maana ni roho. Shetani hana kule wala pale. Ndio maana leo tunamkemea Tanzania, Marekani wanamkemea, China wanamkemea, kwa sababu ni roho. Lakini yeye amemtafutia Mungu makosa.